Napokea meseji nyingi sana mara nyingi ambazo zinakuwa zikiniuliza vitu mbalimbali, lakini baadhi ya meseji huwa naamua kufanya kama hivi kwamba naweza nikaitumia meseji moja nikaamua kujibu kwa video, ili kwamba kwa sababu naamini kabisa kwamba kupitia meseji kama hiyo, kutokana na ile rate ya watu wengi labda kunitumia kitu hicho hicho mara nyingi zaidi, naona wow, huu ni ugonjwa ambao labda tunaweza tukautatua tukiliaddress swala hili kama hivi, yani na watu wengi wakapata kitu fulani. Sawa. Kuna mtu kanitumia ujumbe hapa anasema, mimi ni mwanafunzi wa chuo, nimekuwa nikikufuatilia sana makala zako mbalimbali na zimenisaidia sana, ila bado kujiamini imekuwa ngumu kwangu. Nimefanya juhudi sana lakini naona nakwama. Natamani sana niwe na confidence, nifanye nini? Okay. Huyu mwanafunzi anasema kwamba amejitahidi sana sana, yani kufanya vitu mbalimbali. Kwa ukisikiliza anasema kwamba amekuwa akifuatilia makala zangu, video zangu na nini. Kwa kile kitendo cha kufuatilia ina maana kwamba kuna vitu kadhaa labda amekuwa akijifunza au amekuwa akivifanyia kazi katika vile ambavyo labda nimeshafundisha tayari, lakini anaona bado shida ni confidence, yani kujiamini au ujasiri wa kuzungumza mbele ya watu, hiyo kitu hana. Afanyeje sasa ili aweze kupata huo ujasiri? So nikasema okay, kwa mtu yoyote ambaye labda ameshajaribu vitu mbalimbali, kwamba bwana nimeshajaribu vitu mbalimbali lakini naona niko pale pale, naomba leo tukate mzizi wa fitina, sawa? Mimi nitashare ujuzi mmoja hapa leo, nitauongelea, nitaufafanua vizuri. Mimi nakuahidi kama utafanyia kazi vizuri nitakachokisema, yani mwezi mmoja ni muda mrefu sana. Yani ndani ya mwezi mmoja ukijishughulikia vizuri utapata matokeo, na ukienda nao let's say kwa miezi mitatu hivi, miezi 6, yani utakuwa pro, utashangaa yani hivi ilikuwaje miezi mitatu iliyopita nilikuwa siwezi kabisa kuzungumza mbele za watu, au hivi ilikuwaje miezi mitatu iliyopita nilikuwa siwezi kukaa labda kwenye microphone nikazungumza au mbele ya kamera nikazungumza kama hivi. Okay? So now listen, kila kitu kinawezekana. Ujuzi ambao unaweza ukakufaa na ukakusaidia sana kuvunja hiyo hali ya kuto kujiamini au kuvunja hali ya kukosa ujasiri wa kuzungumza, kusimama mbele za watu, ni ujuzi wa kuzungumza. Boresha uwezo wako wa kuzungumza. Yaani ukiweza kushughulikia namna ambavyo unazungumza, trust me, yani ni kitu kikubwa sana na lazima kikutoe sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Now let's make the story short. Unawezaje kukusaidia? Trust me, ukiweza kuzungumza kwa ufasaha, kuzungumza vizuri, yani lazima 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 ikuondolee hiyo hali ya kukosa ujasiri au kukosa kujiamini. Yani hiyo hali itaanza kuondoka kwa sababu namna ambavyo utakuwa una communicate ule ujumbe wako, sawa? Yani utakuwa una deliver au utakuwa unaweza kuzungumza au kushare au kufikisha mawazo au ujumbe wako katika namna ya kipekee, katika namna ya kibunifu au kwa ufasaha zaidi, kiasi kwamba wale wanaokusikiliza watakuwa wanapenda wanachokisikia. Sawa sawa. Kwa hiyo ile hali ya wao kupenda moja kwa moja, yani kwamba itakuletea mrejesho kila ukimaliza kuzungumza kwamba wow, itakuletea mrejesho ambao wewe utakuwa unajisikia vizuri baada ya kufanya yale maongezi. Sijui unanipata hapa? Yani baada ya kuzungumza kwa zile dakika 10, 15, hali utakayobaki nayo wewe utakuwa unajisikia vizuri, unasikia raha yani kwa sababu umeweza kutendea haki zile dakika ambazo ulipewa. Kwa nini? Kwa sababu umeweza kuzungumza kwa ufasaha, umeweza kupeleka ujumbe wako vizuri, kwa maana wewe utaeleweka kwa haraka zaidi. Lakini hata ukimaliza pale, bado kuna watu wengi zaidi watataka kuconnect na wewe, watataka kuongea na wewe. Na hiyo hali ya kutaka kuongea na wewe moja kwa moja itaanza sasa kukuondolea in the long run, kama utakuwa unafanya mazoezi haya mara kwa mara, au kama utakuwa unazungumza na watu mara kwa mara huku ukijiassess na kujiangalia kwamba unaenda vipi, itaanza sio tu sasa ile kujiamini au na ujasiri, lakini pia itakupunguzia sana ile hali ya kuwa na uoga au hofu ya kuzungumza mbele za watu. Kwa nini? Kwa sababu siri ya kwanza ya kujiamini ni kujua. Nikisema kujua, maana yake ni kwamba wewe umejifunza skills za kuzungumza, si ndio? Huku ukijifunza lazima utaambiwa cha kwanza, ili uweze kuzungumza vizuri lazima ujue unachokiongea. Either it's a topic au ni vitu umeandaa, yani lazima ujue unachokiongea. Kabla sija kufanya hii video lazima nimejiandaa, nimesoma swali la huyu mtu nikaona okay, lakini nitaliunganisha labda na content kidogo na topic mbili tatu au vitu vile vitatu vya hapa na pale, ili niweze kumuelekeza zaidi, aelewe zaidi na yoyote mwingine ambaye ana tatizo kama hili. Kwa hiyo mambo mawili makubwa ni kwamba itakufanya uweze kujiamini zaidi, kwa sababu we mwenyewe utajisikia furaha sana kwa kuweza kuongea kwa ufasaha na kupeleka ujumbe wako vizuri au mawazo yako kwa watu wengine, wataelewa. Lakini ile namna ambayo wao watakupokea na watakuelewa itakufanya wewe upunguze au uondoe kabisa uoga na hofu ya kuzungumza mbele ya watu siku nyingine. Hii kitu ambayo ukitoka kuongea kila mtu anataka kuongea na wewe, kitaalamu inaitwa stage effect. Stage effect ni somo zima ambalo kwa hapa nitakuwa sina muda wa kuliongelea, lakini kwa ufupi ni kwamba ni ile hali inayokuja baada ya wewe kuzungumza. Huenda kabla hujapanda kuzungumza kwenye stage ulikuwa na watu kwenye huku kwenye corridor, kwenye meza mnaongea wapi, kwenye juice pale dukani, na hamna mtu yote alikuwa labda anataka kuongea na wewe au hamna mtu yote anataka kukujua hata, you see. Lakini baada ya kuzungumza pale kwenye stage, kila mtu anakuja anataka kupe kadi yake, anataka kuambia dili lake, anataka kuambia mchongo wake. Hii inaitwa stage effect. Na tunaitengeneza vizuri sana the stage effect. Ukifahamu unaweza kuitengeneza vizuri sana. Sasa hii nimeifundisha vizuri sana kwa kina katika kozi yangu ambayo inaitwa Polish Your Speaking Skills au Improve Your Speaking Skills au boresha uwezo wako au boresha ujuzi wako wa kuzungumza. Hii kozi inauzwa kwa 50,000, lakini tarehe 16 April ilikuwa ni birthday yangu, niliitoa punguzo maalum kabisa, nikasema itapatikana kwa shilingi 10,000 na nikatoa wiki nzima. Hiyo wiki nzima inakwenda mpaka Jumapili ya tarehe 23 mwezi wa 4 2023. So ikiwa unaiona video hii na hiyo tarehe imeshapita zamani, ina maana kwamba hiyo ofa imeshaisha tayari. Kwa utaipata kozi hii kwa 50,000. Lakini kama Jumapili ya tarehe 23 haijafika wakati unaiona video hii, basi ujue kwamba unaweza ukaipata kozi hii kwa shilingi 10,000 tu na kozi nyingine mbili ambayo inaambatana nazo. Unachotakiwa kufanya, unaandikia kuna discount code. Code yenyewe ni very simple. Unaandika tu neno birthday. Birthday, najua kila mtu anajua kuandika birthday. Andika birthday, nitumie kwenye WhatsApp namba ambayo unaiona kwenye screen. Ukishafanya hivyo, utapokea maelekezo ambayo yatakuelekeza sasa unafanyaje ili kuweza kupata kozi yako. Sawa? It's very simple. Na mimi nakwambia kwamba uwezo wa kuzungumza ni moja ya silaha ambazo kila mtu anahitaji kuhakikisha kwamba ipo kwake, ipo kwenye kichwa chake, ni ipo kwenye system yake, kwamba ni kitu ambacho unakiweza, kwa sababu mara zote utaweza kufanya vitu vikubwa sana mahali popote pale. Haijalishi uwe ugenini, haijalishi uwe wapi, muda sio mrefu lazima utakaa kwenye mstari na watu watakuelewa, watataka kukushirikisha, utapata fursa za kutosha na mengi sana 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 na zaidi nimeyafundisha katika kozi hiyo. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye mwanafunzi umeniuliza hili swali kwamba unakosa kujiamini mara nyingi, hebu jaribu kushughulikia uwezo wako wa kuzungumza. Sawa sawa. Na ikiwa huwezi kuipata kozi hii, basi jaribu kuwa unatumia simu yako, jirekodi mara kwa mara afu unajisikiliza, au unaweza kumuonesha mtu mwingine, alafu endelea na hivyo, rudia, fanya, fanya, rudia, fanya, rudia, jirekodi mara nyingi zaidi, utaanza kuimprove taratibu. Lakini ukipitia hiyo kozi, kuna njia nyingi sana ambayo itakufundisha na kuweza wewe kuwa bora zaidi. Mimi naitwa Ezden Jumanne na hii ni Success Path Network. Each one teach one. Till next time, bye bye.